Leo kuna wengine wanamume ambao wamekaa miaka na miaka na wake zao kwenye ndoa, hawajawalipaga mahari zao. Kuna watu ambao walioa dainan, alioa labda alioaga akalipa nusu, ilikuwa labda sema labda milioni 1 au ilikuwa ni 500,000, akatoa 250,000, zingine bado mpaka sasa. Amekaa na mwanamke ashamzalisha watoto watatu, wanne, watano, mpaka sasa kuna deni la mahari. Hivi wewe mwanamume unafikiria nini? Unafikiria nini? Kuna wengine sio kusema eti ni uwezo anakosa, hapana, akijipanga atalipa hili deni la mahari, lakini tu ni ile sijui niseme labda inaweza ni khiana, makusudi mtu anafanya. Ya akhi, tuwe na huruma, tuwe na huruma na tuwapende hawa wake zetu. Mpende mkeo. Wewe unakaaje miaka 10 na mwanamke? Kuna vitu vingine mwa hiyo miaka 10 ambavyo ulivinunua vya thamani kubwa, lakini mahari haujamalizaka kumlipa mwanamke mahari yake. Uko na deni la mahari, mpaka wengine wanafikia kufa wako na deni la mahari. Sana kama vile huu ni mtihani mkubwa. Na mpaka wengine wanafikia hadi kuachana, mwanaume hakulipaga mahari yote. Watu wanafikia mpaka kuachana, mwanamume hakulipaga mahari yote. Kwa hiyo wale ambao wako na madeni ya mahari walipe haraka sana, walipe. Uwezo upo, lipa. Sawa? Na wala usitudanganye si binadamu eti hauna uwezo, kwa sababu Allah anajua uwezo wako. Kama uwezo uko nao na hautaki kulipa mahari, basi unafanya makosa. Allah ameshasema wa atu nisaa sadaqatihinna, wapeni wanawake mahari yao. Na Mtume Muhammad naye pia alisisitiza jambo la mahari, kwa sababu hii ni haki yake. Kwa nini unamnyima haki yake? Huyu huyu ambao unamnyima haki yake hiyo ya mahari, na wewe pia unataka kutekelezea haki zako, ndiyo, lakini usiwi mbinafsi, usijitazami wewe tu, haki zako utekelezewe, lakini wewe hutaki kutekeleza haki za mke wako. Huo sio Uislamu. Uislamu ni wewe utekeleze haki za mke wako, kama pia vile vile naye pia alilazimishwa kuweza kutekelezea haki zako mke kama mke. Naelewana vizuri ndugu zangu. Hawa watu ambao kuna madeni, kuna watu wako na madeni mjini, watu tena wamejaa ni wengi sana, wako na madeni ya mahari, alafu na pesa, alafu huyu utamkuta kila wiki anaenda kutazama mpira, anatoa 3,000, 4,000, anaenda kutazama mipira. Sawa, leo kuna watu washakuwa na kilevi cha mipira, hii mipira ambayo hairuhusiwi hata kisheria. Sawa, 3,000, hiyo 3,000, 3,000 ambayo unakwenda kutumia kwenye mpira kila wiki iweke. Sawa, kwa mwezi uko na pesa ngapi? 3,000 kwa wiki. Uko na pesa 12,000. Kwa mwaka una pesa ngapi? Lipa kidogo kidogo, lipa mahari ya watu. Mtu unakaa na deni mpaka unakaribia kupata wajukuu, uko na deni la mahari. Haya ni mambo ambayo hayafai kabisa. Nini inaonyesha kuwa mtu haujali chochote kuhusu mke wako, haujali. Mtihani kweli kweli. Mpaka kuna wengine wanawake ambao wako na huruma na waume zao, mpaka mtu anaamua kuitoa sadaka, akasema ile mahari yangu ambayo ilikuwa inabaki mume wangu mimi nakuachia kama sadaka. Sasa unangoja tufikie mpaka huko, yani mushkila kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee wepesi na atujalie tuweze kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na darasa letu la leo tutaishia hapa ndugu zangu Waislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie elimu na turuzuku ufahamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.